Katika jina la Yesu. Bwana, nisamehe makosa yangu, mahali nimekukosea, nisamehe Bwana, dhambi zangu zote ambazo nimetenda, nisamehe kwa ibada hii. Ninakuomba Bwana, angalia maisha yangu, siishi vile unastahili kuishi, lakini kwa ibada hii ya leo ninakuomba tu kwa leo pekee, maombi yangu yapate kibali machoni pako. Kile ninaenda kuomba kwa ibada hii kipate neema na kipate kibali, mikono yangu ijae moto. Kile nitaharibu kitaharibika, kile ndavunja kitavunjika, kile nitajenga kitajengeka, na kile ndabomoa kitabomoka. Mungu asante, malaika wako wanisaidie kuomba kwa ibada ya leo. Amen. We have three. Okay. Kuna points hapa ambayo nataka tuombe. Nataka ukuwe serious wakati na pray. Serious wakati na pray. Nikiona unakuwa serious nitakusaidia kwa pray. Pia mimi nataka kujiombea. We can take few minutes in prayer ambayo hujawahi omba siku nyingine. Hallelujah. Nataka upray style ambayo hujawahi omba another day kwa ibada ya leo. Unaruhusiwa kutembea, unaruhusiwa kukimbia, unaruhusiwa kufanya anything as long as Mungu amekwambia hiyo ndio sign uombe, unakubalika kuomba in any way. Sasa inua mkono wako, sema katika jina la Yesu. Hii ni maombi ambayo Mungu ameniambia tuombe. Ni Mungu ameniambia asubuhi ya leo. Leo asubuhi wakati Pastor Derrick amekuwa akiongoza maombi, Mungu akaniambia saidia watoto wangu, wasaidie waombe hii maombi. Sema katika jina la Yesu. Yeyote amekaa kwa kiti changu, yeyote amekaa kwa destiny yangu, hataki nipite, hataki nifaulu. Hiyo sauti yako si mzuri. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Roho za kwetu, roho za mapepo, roho za giza ambazo hazitaki nifaulu, hazitaki niishi, zimeona kesho yangu, zinazuia kesho yangu, zinataka kuniua mapema, zimesimama mbele yangu, zimekataa nipite. Kwa ibada ya leo, kwa ibada ya leo, kwa ibada ya leo, napita nayo, napita nayo. Sema yeyote amezuia baraka zangu kwa maisha yangu kwa muda mrefu, kuanzia nizaliwe, kwa ibada ya leo, kwa ibada ya leo, kwa ibada ya leo, sema waniachilie hizo roho, ziniachilie, ziniachilie nguvu za uganga, nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina, nguvu za devil worshiper, nguvu za Illuminati, sema ziniachilie. Roho za kwetu, watu waliokufa bila kujengewa nyumba, bila kuishi vizuri, walikaa kwa mateso, walikaa kwa mahangaiko, walikaa kwa mateso. Hivyo ndivyo ninaishi, hivyo ndivyo ninakaa. Sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu. Hizo roho za giza zimeona kesho yangu na zikakimbia kesho yangu. Sema hizo roho za giza na zivunja mara moja. Sema zivunjike, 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 zivunjike. Make your prayer, make your prayer, make your prayer. Make your prayer.
In Jesus' name we pray. Sema katika jina la Yesu. Kinaua watoto wa watu, kile kinatesa watoto wa watu, hakitatesa watoto wangu. Kile kinaharibu masomo ya watoto wa watu, hakitaharibu masomo ya watoto wangu. Kile kimekuwa kinanitesa, hakitanitesa tena, hakitanihangaisha tena. Make your prayer, make your prayer, make your prayer. Make your prayer. Say, oh. In Jesus' name we pray. Sema katika jina la Yesu, kila roho ya confusion kwa watoto wangu, kwa maisha yangu, kwa kazi yangu, na kile ambacho kina confuse destiny helpers wangu, sema kiwaachilie. Sema confusion, kuchanganyikiwa kwa watoto wangu. Roho zote za confusion hazina uwezo na hazina mamlaka, na nimeziharibu. Make that prayer in the name of Jesus Christ. In Jesus' name we pray. Sema katika jina la Yesu, kila roho ya giza ambayo imepewa mamlaka, ambayo imepewa uwezo kuharibu kazi yangu, kuharibu watoto wangu, kuharibu familia yangu, sema katika jina la Yesu, hizo roho zifike mwisho. Make your prayer in the name of Jesus Christ. Oh. Ah. Oh. Oh. In Jesus' name we pray. Sema katika jina la Yesu, kila nguvu za giza zinazoelekeza miguu yangu, inapeleka miguu yangu mahali pa mauti, mahali pa kifo, kila roho ambazo zimepewa uwezo Zinaelekeza macho yangu, zinaingia kwa akili yangu, inaleta confusion, inaleta mawazo mabaya, inanipeleka mahali pabaya, mahali ambapo kifo kiko, mahali ambapo mauti iko, zifike mwisho. Sema katika jina la Yesu, njia zote za giza ambazo zimefunguliwa kwa maisha yangu nimezifunga. Make your prayer. Bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu siwezi. Kisema naweza najidanganya, kisema ninaweza. In Jesus' name we pray. Psalms 35. Psalm 35. Inua mkono wako wa kulia, sema katika jina la Yesu. Chochote kimetumwa kunitesa, kutesa maisha yangu, kutesa watoto wangu, kutesa ndoa yangu, kutesa kazi yangu, sema Mungu inuka, pigana na chochote kinachopigana na maisha yangu. E Mungu inuka, haribu chochote kinachoharibu maisha yangu. Make your prayer now. In Jesus' name we pray. The last prayer. Ombi la mwisho kabisa ambao Mungu ameniambia tuombee siku ya leo. Sema katika jina la Yesu. Kila roho kutoka kwetu ambayo inanifuatilia, inachunguza maisha yangu, inachunguza huduma yangu, inachunguza watoto wangu, inawafuatilia. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Roho za kwetu, roho za shule, mahali watoto wangu wanasoma, ambazo zinaingia kwa watoto wangu, roho za kazi, mahali nafanya kazi, roho za kuzaliwa, mahali ambapo nilizaliwa, roho za kifamilia kutoka kwa familia yetu ambayo inanichunguza nikitaka kufanikiwa, inanirudisha nyuma. Watoto wangu wakitaka kufanikiwa, inawarudisha nyuma. Sema katika jina la Yesu, hizo roho zote za giza nimezishika, nimeziharibu, nimeziteketeza, na hazina nguvu na hazina uwezo. Make your prayer. Mahali ambapo ulizaliwa, mahali ambapo unafanya kazi, mahali watoto wako wanasoma. Ni wewe tu. Pray, pray, pray.